Je, umewahi kuacha kufikiria kwamba baadhi ya masomo yenye nguvu zaidi katika historia yalifundishwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita na bado yanaweza kubadilisha maisha yako kabisa leo? Katika Mathayo, Yesu alituachia mafundisho rahisi lakini ya kina yanayoweza kubadilisha jinsi unavyokabiliana na matatizo, kuhusiana na wengine na kupata amani katika maisha yako ya kila siku. Katika dakika chache zijazo, nitafunua masomo saba ambayo, ikiwa yatatumiwa kwa usahihi, yanaweza kukufanya uishi maisha nyepesi, yenye hekima na yenye kusudi zaidi. Kwa hiyo kaa nami hadi mwisho, kwa sababu kila moja ya masomo haya ina uwezo wa kubadilisha maelezo madogo katika utaratibu wako katika mabadiliko ya ajabu. Ta ikiwa ungependa kupokea mafundisho haya na kuyatumia maishani mwako, jiandikishe kwa kituo sasa na uwashe arifa ili usikose maudhui yoyote ya kuleta mabadiliko kama haya. Tanguliza ufalme wa Mungu. Yesu anapotuagiza tutafute kwanza ufalme wa Mungu na uadilifu wake, anatutolea ufunguo wa kubadilisha maisha yetu na kuona ulimwengu unaotuzunguka. Msemo utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa, si tu ushauri wa kiroho uliotengwa, bali ni mwaliko wa kuelekeza upya maisha yetu yote, vipaumbele vyetu, tamaa zetu na maamuzi yetu ya kila siku kuelekea jambo ambalo linapita mambo ya haraka na ya kidunia. Ufalme wa Mungu haukomei ahadi ya wakati ujao au uhalisi wa kiroho ulio mbali. Inajidhihirisha katika wakati uliopo, kwa jinsi tunavyokuza akili zetu, mitazamo yetu na maadili yetu. Kutanguliza ufalme wa Mungu kunamaanisha kutazama ng'ambo ya mambo ya kitambo tu na kutambua kwamba maana kubwa zaidi ya kuwako haitegemei mkusanyiko wa mali, mafanikio ya muda mfupi au kibali cha wengine, bali kupatana na kanuni za milele zinazoendeleza haki, amani, rehema na upendo wa kweli. Kutanguliza ufalme wa Mungu kunahitaji mabadiliko makubwa ya ndani, sio juu ya kufuata sheria za nje ili tu kuonekana sawa, lakini juu ya kuanisha mawazo na nia ya mioyo yetu na mapenzi ya Mungu. Kila uamuzi tunaofanya, iwe kazini, katika kazi zetu za kila siku, au jinsi tunavyowatendea wengine, unaweza kuakisi ufuatiliaji huu. Tunapochagua kutenda kwa uadilifu katika hali ngumu, hata kama hakuna anayeona au kutambua, tunadhihirisha kipaumbele hiki. Tunapokataa tamaa ya kushawishiwa na pupa, husuda au kujikweza, tunafanya wazi kwamba maadili yetu hayaongozwi na mikazo ya nje au tamaa ya kujiridhisha mara moja, bali kwa ufahamu wenye kina wa yaliyo ya haki na sawa machoni pa Mungu. Kutanguliza ufalme wa Mungu hubadilisha sio tu matendo yetu bali pia mtazamo wetu wa ulimwengu. Hutusaidia kuona kila changamoto, kila fursa na kila wakati kama sehemu ya kusudi kuu. Huturuhusu kuishi kwa utulivu, ujasiri na kuzingatia.
Katika maisha ya kila siku, mafundisho ya Yesu pia yana maana ya vitendo ambayo huathiri moja kwa moja uchaguzi na hali yetu njema. Kutanguliza ufalme wa Mungu hututia moyo tusihangaikie kupita kiasi mambo ya kimwili kama vile chakula, mavazi au cheo cha kijamii ambayo yeye hutaja mara tu baada ya kufundisha. Wakati akili zetu zimekazwa juu ya maadili ya milele na kutafuta haki ya kimungu, wasiwasi juu ya mali ya muda hupoteza uwezo wake wa kututawala. Andiko la Mathayo linaonyesha kwamba kuhangaikia kupita kiasi jambo ambalo ni la muda mfupi kwa kweli ni namna ya kukengeusha fikira. Ni mwaliko wa kutumaini kwamba kwa kuishi kulingana na kanuni zinazoonyesha wema na haki ya Mungu, mahitaji muhimu ya maisha yatatimizwa kiasili, na kwamba hatuhitaji kudhabihu amani yetu ya ndani au uadilifu badala ya kupata mafanikio ya juu juu. Mafundisho haya yanapinga mantiki ya ulimwengu wa kisasa ambayo mara nyingi huhusisha furaha na usalama na mkusanyiko wa rasilimali na utambuzi wa kijamii. Zaidi ya hayo, kutafuta kwanza ufalme wa Mungu hutualika tuelewe kwamba kila chaguo la kiadili na la kiroho lina uzito na matokeo. Vipaumbele vyetu vinapopatanishwa na haki ya Mungu, matendo yetu huchangia katika mazingira yenye usawaziko na maelewano yanayoakisi maadili yanayoathiri jumuiya. Kutenda kanuni hii kila siku kunahitaji nidhamu, tafakari na tathmini ya mara kwa mara ya motisha zinazotuongoza. Ni muhimu kutofautisha kati ya tamaa zinazotumikia tu ego na zile zinazotuleta karibu na kusudi la kimungu. Kwa kutanguliza ufalme wa Mungu, tunasitawisha uwazi wa kutambua fursa ambazo ni muhimu sana na ujasiri wa kukataa kile ambacho hukengusha fikira zetu au kupotosha kanuni zetu. Hatimaye, kuweka ufalme wa Mungu kwanza ni, juu ya yote, wito wa kuishi kwa uadilifu, ufahamu na kusudi. Ni mwongozo unaotuelekeza kutafuta ubora, si kwa bidhaa za muda au utambuzi wa juujuu, lakini katika kujenga maisha yanayoakisi tunu za milele za upendo, haki na rehema. Wakati kipaumbele hiki kinapokuwa cha msingi, kila tendo, mawazo na uamuzi wa kila siku huwa onyesho la imani iliyo hai, na maisha hukoma kuwa tu mfululizo wa wasiwasi na wajibu na kuwa safari yenye maana inayoongozwa na kanuni ambazo hubakia bila kubadilika katikati ya kutokuwa na uhakika na changamoto za ulimwengu. Kwa hiyo, maagizo ya Yesu si ahadi tu ya utoaji au malipo. Ni mwito mzito wa kubadilisha maisha yetu, kufafanua upya vipaumbele na kusitawisha maisha yanayozingatia yale yaliyo muhimu kweli kweli, tukihakikisha kwamba kila chaguo linaonyesha ufuatiliaji wa daima wa ufalme wa Mungu na haki yake. Imani katika maongozi ya Mungu, kutumaini katika maongozi ya kimungu, kama Yesu anavyotufundisha katika Mathayo 6:5-4, ni mojawapo ya kanuni zenye nguvu zaidi kwa maisha ya kila siku.
Katika kifungu hiki chote, anatualika tuache mahangaiko kuhusu mahitaji ya msingi ya maisha kama vile chakula, vinywaji, mavazi na hata usalama, na kuelekeza fikira zetu kwenye yale ambayo ni muhimu sana: kufuatia ufalme wa Mungu na uadilifu wake. Mafundisho haya yanatoa changamoto kwa wanadamu kutazama zaidi ya mahangaiko ya haraka na kutambua kwamba kuna utaratibu mkubwa zaidi unaongoza kila undani wa ulimwengu. Tunapotafakari fundisho hili, tunatambua kwamba wasiwasi ni hali ya kina ya mwanadamu inayotokana na mtazamo wa mazingira magumu katika maisha. Kila mapambazuko huleta seti ya kutokuwa na uhakika: hali ya hewa, uchumi, afya, mahusiano na mambo mengine mengi ambayo hatuna udhibiti kamili juu yake. Yesu, kwa kutuagiza tusiwe na wasiwasi juu ya kesho, anatufundisha kupatanisha mtazamo wetu na ukweli kwamba kila kitu muhimu kwa kuwepo kwetu kimetolewa na Mungu. Mfano wa ndege wa angani na maua ya kondeni unaonyesha ukweli huu kwa uthabiti. Ndege hazihifadhi chakula, hazipangi kila mlo na bado zinalishwa. Yungiyungi haifuki wala kushona na bado hupambwa kwa uzuri unaopita utajiri wowote wa mwanadamu. Somo liko wazi. Ikiwa uumbaji rahisi zaidi unapata huduma, ni kiasi gani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu watadumishwa katika mahitaji yao ya msingi? Kuishi kwa kutumainia majaliwa ya kimungu haimaanishi ulegevu, bali ni aina ya utendaji inayojikita kwenye imani na kuelewa kwamba juhudi za kibinadamu lazima ziambatane na kujisalimisha kwa uongozi wa Mungu. Inamaanisha kuelewa kwamba kuna mipaka kwa udhibiti tunaoweza kutumia na kwamba wasiwasi wa mara kwa mara kuhusu kile kilicho mbele yako hutumia nishati ambayo inaweza kuwekezwa katika vitendo vya kujenga na kuishi kikamilifu katika sasa. Yesu anatuonya kwamba kuhangaika hakuongezi chochote katika maisha yetu. Kinyume chake, inaelekea kutulemea, kuzalisha uchungu na kuficha uwezo wetu wa kutambua fursa na masuluhisho yanayotokea kwa kawaida. Ujasiri huu pia unatualika kuishi kwa urahisi na umakini. Wakati akili haijatawaliwa na wasiwasi juu ya mali au matokeo ya haraka, inawezekana kutambua waziwazi mambo muhimu ya maisha. Kufuatia ufalme wa Mungu unaotia ndani maadili kama vile haki, rehema, upendo na huruma huwa jambo kuu katika maisha yetu, na kupatanisha maamuzi na kanuni za kudumu. Kila chaguo, kila tendo na kila wazo linaweza kuongozwa sio tu na tamaa ya kuridhika binafsi au faida ya haraka, lakini kwa kutambua kwamba kuna kusudi kubwa zaidi la kuongoza kila hatua. Uongozi wa kimungu, kwa maana hii, unafanya kazi kama dira ya kimya inayotuongoza hata wakati njia inaonekana kutokuwa na uhakika. Kufanya uaminifu huu kila siku kunahitaji nidhamu ya ndani. Ni muhimu kusitawisha nyakati za kutafakari na kutafakari juu ya uaminifu wa Mungu, tukikumbuka kwamba tayari Ameshughulikia hali nyingi katika historia ya mwanadamu na katika kila moja ya maisha yetu, hata kama hatujui kila wakati. Uaminifu kamili hauzaliwa kutokana na wakati wa kuamini, lakini kutokana na kurudiwa kwa matukio ambayo huimarisha uhakika kwamba kila hitaji litatimizwa kwa wakati wake. Inatufundisha uvumilivu na ustahimilivu, kwani kuelewa kwamba kila hatua ya maisha ina kusudi kubwa hutusaidia kukubali changamoto bila kukata tamaa. Kwa kuingiza mtazamo huu ndani, wasiwasi juu ya wakati ujao hupoteza mtego wake juu yetu, na maisha ya kila siku inakuwa nyepesi. Kila mlo, kila vazi, kila hali inayoonekana kuwa rahisi au ya kawaida hutambuliwa kama matokeo ya utunzaji na utoaji wa kimungu. Mtazamo huu hubadilisha jinsi tunavyoshughulika na rasilimali, fursa na mahusiano. Kutumaini katika majaliwa ya kimungu pia kuna kisiwa katika shukrani ya mara kwa mara, kwani kila mafanikio na kila dakika ya usalama huonekana kama udhihirisho wa utunzaji huu wa hali ya juu, si tu kama tunda la jitihada za kibinafsi. Kwa hiyo, kutumainia maongozi ya kimungu ni mwaliko wa kuishi kwa usawa, amani ya ndani na uwazi wa kusudi. Inatambua kwamba ingawa changamoto na mashaka yapo, hatuko peke yetu katika kukabili mahitaji ya maisha. Yesu anatufundisha kwamba usalama wa kweli haupo katika kukusanya au kudhibiti kila kitu, bali katika kuanisha maisha yetu na kanuni za kiroho, tukiamini kwamba kila jambo hutunzwa na mamlaka iliyo juu zaidi. Tunapoingiza ukweli huu ndani, tunajifunza kuishi kwa utulivu, tukielekeza nguvu zetu kuelekea kile ambacho ni muhimu sana na kuruhusu imani katika Mungu kubadilisha kila kipengele cha maisha yetu ya kila siku kwa njia ya vitendo na ya kina iwezekanavyo. Samehe kwa ukarimu. Msamaha ni mojawapo ya masomo mazito na yenye changamoto ambayo Yesu alituachia katika Mathayo sura ya 18 mstari wa 12 na 22. Katika kifungu hiki, Petro anamwendea Yesu na kuuliza ni mara ngapi anapaswa kumsamehe ndugu yake anayemkosea, akipendekeza kwa nia njema kwamba ingetosha kusamehe hadi mara 7. Jibu la Yesu, hata hivyo, linavuka mipaka yoyote ya kibinadamu tunayoweza kufikiria. Hasemi mara 7, bali 70 mara 7. Kwa hili, Yesu hatoi hesabu halisi, lakini anaonyesha kwamba msamaha haupaswi kuwa na mipaka. Inapaswa kuwa ya kuendelea, ya ukarimu na ya kudumu, kama vile rehema ya Mungu kwetu isivyo na kikomo. Tunapotafakari fundisho hili, tunatambua kwamba msamaha sio tu tendo la pekee au chaguo la kitambo. Inahitaji mabadiliko ya ndani, nidhamu ya kihisia na juu ya yote, ufahamu wa kina wa asili yetu wenyewe. Kusamehe kwa ukarimu kuna maanisha kuelewa kwamba sisi sote si wakamilifu na kwamba wakati fulani tutawasababishia wengine uchungu, iwe kwa kutenda, kutotenda au hata makosa rahisi ya kibinadamu.
Kwa hiyo, mtu anapotukosea, kusamehe ni kutambua kwamba kosa halimfafanui mtu huyo kikamili na kwamba kinyongo hutufunga tu. Katika maisha ya kila siku, kusamehe kwa ukarimu kunahusisha kujiweka huru kutokana na hasira, kinyongo na tamaa ya kulipiza kisasi. Hisia hizi zikifungwa, hatimaye huharibu amani yetu ya ndani na kuharibu afya yetu ya akili na kihisia. Kwa hiyo, msamaha ni chaguo ambalo huturudishia uhuru wetu. Haimaanishi kupuuza dhuluma au kukubali kosa la mtu mwingine kuwa sawa. Badala yake, inamaanisha kufanya uamuzi wa kufahamu kutoruhusu kosa liendelee kudhibiti hisia na mitazamo yetu. Ni mchakato unaobadilisha maumivu kuwa kujifunza, kuumia kuwa kuelewa, na chuki kuwa huruma. Yesu anatumia msamaha kama chombo muhimu kwa maisha ya jamii. Anatuonyesha kwamba hakuna mtu aliyetengwa na kwamba kuishi pamoja kwa wanadamu bila shaka kutaleta migogoro na kutokubaliana. Kwa hiyo, msamaha ni tendo la upatanisho linalokuza maelewano, kurejesha mahusiano na kuimarisha vifungo. Ukarimu katika msamaha pia hutuleta karibu na Mungu kwa sababu unaakisi tabia ya kimungu ya huruma. Kadiri tunavyotenda msamaha usio na kikomo, ndivyo tunavyojiweka sawa na kiini cha Kristo, ambaye hutusamehe bila kukoma, hata katika uso wa makosa yetu ya kuendelea. Katika muktadha wa kiroho, msamaha wa ukarimu pia hufanya kama kioo cha hitaji letu la rehema. Kutambua kwamba tunategemea msamaha wa Mungu hutusaidia kuelewa kwamba ni lazima tuwape wengine kile ambacho mara nyingi tunatamani sisi wenyewe. Ni mzunguko wa huruma na huruma ambayo hubadilisha maisha ya mtu binafsi na kwa hiyo jamii inayomzunguka. Yesu anatupa changamoto ya kusamehe mara kwa mara kwa sababu anaelewa kwamba msamaha ni mchakato unaoendelea wa utakaso wa moyo na mwinuko wa kiroho. Kila tendo la msamaha linapofanywa kwa dhati, huimarisha uwezo wetu wa kupenda, kuelewa na kuishi pamoja kikamilifu zaidi na kwa upatanifu. Zaidi ya hayo, kusamehe kwa ukarimu kunahitaji ujasiri. Ni kawaida kuhisi upinzani, haswa wakati kosa lilikuwa kali au lilirudiwa. Hata hivyo, ujasiri wa kusamehe pia ni ishara ya ukomavu wa kihisia na kiroho. Kukabili dhuluma bila kulipiza kisasi kwa chuki ni onyesho wa nguvu za ndani, si udhaifu. Ni uamuzi wa kufahamu kutoruhusu uzembe wa mtu mwingine kuamuru tabia zetu au kufafanua hali yetu ya kihemko. Kwa kusamehe, tunavunja mzunguko wa maumivu na vurugu na kutengeneza nafasi ya uponyaji yetu wenyewe na ya wale wengine wanaohusika. Kusamehe kwa ukarimu pia kuna athari kubwa katika akili zetu. Uchunguzi wa kiroho na kisaikolojia unaonyesha kwamba kusamehe kunapunguza mvutano, kuboresha afya ya moyo na mishipa, kupunguza viwango vya mkazo na kukuza hisia za amani na kutosheka. Kwa hiyo, msamaha sio tu mazoezi ya kimaadili au ya kiroho, lakini pia mkakati wa vitendo kwa ustawi wa binadamu.
Inabadilisha moyo, akili na mwili, ikionyesha kwamba maneno ya Yesu yanafaa sana na yanatumika katika maisha yetu ya kila siku. Kwa ufupi, msamaha wa ukarimu, kama alivyofundisha Yesu katika Mathayo Adamlas, unatupa changamoto kwenda zaidi ya mantiki yenye mipaka ya kibinadamu. Kinatualika kutazama makosa ya wengine kwa huruma, kujiweka huru kutokana na uzito wa maumivu, kurejesha uhusiano na kuishi kupatana na rehema ya kimungu. Kila kosa lililosamehewa, kila chuki iliyowachwa, ni hatua kuelekea uhuru wa ndani na amani ya kweli. Kusamehe kwa ukarimu sio tu tendo la fadhili kwa wengine, lakini ni mazoezi ambayo hubadilisha maisha yetu wenyewe. Wapende adui zako. Yesu aliposema tuwapende adui zetu, alikuwa akipendekeza jambo ambalo linapingana kabisa na mantiki ya kibinadamu na jinsi tunavyotenda kwa kawaida kwa wale wanaotusababishia maumivu au ukosefu wa haki. Kumpenda mtu anayetudhuru inaonekana haiwezekani, karibu kupingana, kwa sababu majibu ya kwanza ya asili ni ulinzi, hasira, umbali au hata kulipiza kisasi. Hata hivyo, ujumbe wa Kristo si wazo lililo mbali tu, bali ni mazoezi madhubuti ambayo hubadilisha maisha ya wale wanaoamua kuweka katika vitendo. Kuwapenda adui zetu haimaanishi kuidhinisha matendo yao, kuwatii au kuwaruhusu waendelee kutumiza. Ni upendo amilifu unaopita zaidi ya hisia na kujidhihirisha kwa vitendo. Upendo huu ni chaguo makini la kutoruhusu uovu au ukosefu wa haki utugeuze kuwa watu wenye uchungu, jeuri au wenye kulipiza kisasi. Tunapochagua kuwapenda adui zetu, tunafanya uamuzi wa kutoruhusu kinyongo kitawale mawazo na hisia zetu, tukihifadhi utimilifu wetu wa ndani. Hii inazalisha uhuru wa kina wa kihisia kwa sababu hatunaswa tena katika mzunguko wa chuki na kulipiza kisasi, bali tumewekwa kwenye njia ya amani na kujitawala. Yesu anafundisha kwamba aina hii ya upendo lazima iwe ya ukarimu na isiyo na upendeleo. Ni rahisi kuwapenda wale wanaotutendea mema, lakini mtihani wa kweli wa tabia upo katika jinsi tunavyoitikia uadui. Kuwapenda adui zetu kunamaanisha kutenda kwa fadhili hata kama hakuna malipo, kuwaombea wale wanaotukosea na kutafuta majibu ambayo yanaleta upatanisho au angalau yasiyochochea migogoro. Ni mazoezi yanayohitaji ujasiri na nidhamu, kwani msukumo wa awali daima ni kujilinda au kushambulia. Kitendo cha kusamehe na kupenda bila kutarajia malipo yoyote hutengeneza mazingira ambapo nguvu ya kinyongo inapungua na huruma huanza kuibuka kuwa nguvu ya mabadiliko. Kwa undani zaidi, mafundisho haya yana mwelekeo wa vitendo katika maisha ya kila siku. Kupenda maadui kunamaanisha kuelewa kwamba kila mtu hutenda kutokana na majeraha, mipaka na kasoro zake mwenyewe. Tunapokabili uadui, tuna fursa ya kusitawisha hisia mwenzi, hata ikiwa ni ndogo, na kutambua kwamba chuki au uovu wa mwingine haupaswi kuwa wetu wenyewe.
Hii haifanyi adui asiwajibike kwa matendo yao, lakini inatulinda dhidi ya kuwa kama wao. Kwa kudumisha uadilifu wa kimaadili na amani ya ndani, inawezekana kubadilisha uhusiano wenye migogoro kuwa fursa ya ukuaji, kujifunza na hata mabadiliko katika mazingira yanayotuzunguka. Zaidi ya hayo, kumpenda adui yako pia ni aina fulani ya nidhamu ya kiroho. Ni zoezi la subira, kujitawala na imani. Kila wakati tunapochagua kujibu kwa upendo badala ya chuki, hutuimarisha kihisia na kiroho. Kutenda mara kwa mara fundisho hili hutuleta karibu na hali ya usawa wa ndani, ambapo hatutawaliwi na hisia hasi ambazo wengine wanaweza kuzalisha ndani yetu. Yesu alijua kwamba moyo wa mwanadamu unaelekea kwenye kutenda upya, na kwa hiyo alikazia kwamba kuwapenda adui za mtu ni njia ya ukombozi inayomruhusu mtu kuishi bila mzigo wa uchungu na kisasi. Kwa kiwango kikubwa zaidi, kuwapenda adui zetu pia kunaonyesha jinsi tunavyoweza kuchangia ulimwengu wenye haki na amani zaidi. Majibu ya uhasama yanapobadilishwa na matendo ya wema, hata yale madogo, uwezekano wa upatanisho na mabadiliko ya mazingira yenye migogoro kuwa nafasi za mazungumzo huanza kujitokeza. Kitendo hiki hutokeza wimbi la kimya lakini lenye nguvu la ushawishi, kwa sababu linapinga mzunguko wa vurugu, hasira na ulipizaji kisasi ambao mara nyingi hutawala uhusiano wa kibinadamu. Kwa hiyo, kuwapenda adui zetu ni kitendo cha kimapinduzi, si kwa maana ya kupigana au kupinga, bali ni kufafanua upya jinsi upendo unavyoweza kufanya kazi katika hali za ugumu na uadui. Hatimaye, kuelewa mafundisho ya Yesu kuhusu kupenda adui za mtu kuna maanisha kutambua kwamba haikomai kwa dhana dhahania ya kiroho. Ni pendekezo la vitendo linalohitaji ujasiri, tafakari na nidhamu. Kwa kuwapenda wale wanaotudhuru, tunasitawisha ustahimilivu wa kihisia moyo, kusitawisha huruma, kulinda uadilifu wetu na kuathiri vyema mazingira yanayotuzunguka. Ni njia inayotia changamoto silika yetu ya asili, lakini inatoa uhuru na amani, kuonyesha kwamba upendo wa kweli hautegemei sifa, bali uamuzi wa kutenda kwa haki, wema na huruma. Kila wakati tunapochagua kuwapenda adui zetu, tunakaribia hali ya utimilifu wa ndani ambayo hubadilisha sio maisha yetu tu, bali pia ukweli unaotuzunguka, kuthibitisha kwamba nguvu ya upendo ni kubwa zaidi kuliko ile ya hasira au chuki. Tenda kwa unyenyekevu. Unyenyekevu ni mojawapo ya kanuni kuu ambazo Yesu anafundisha katika Mathayo 2:12, na kuelewa kunaenda mbali zaidi ya kukiri tu mipaka au kutenda kwa unyenyekevu. Yesu asema kwamba yeyote anayejiinua atanyenyekezwa na yeyote anayejinyenyekeza atakwezwa, akifunua nguvu ya kiroho inayopingana kabisa na mantiki ya kawaida ya kibinadamu. Katika maisha ya kila siku, kutenda kwa unyenyekevu kuna maanisha kutambua udhaifu wa mtu mwenyewe, Kukubali kwamba mtu hana majibu yote kila wakati na kuwa tayari kujifunza na kubadilika bila hitaji la kulazimisha maoni yake mwenyewe au kutafuta idhini kutoka kwa wengine kila wakati. Ni msimamo unaohitaji tafakuri ya kina ya ndani, kwa sababu haihusu kujifanya kuwa na kiasi, bali ni kuishi kwa njia inayopatana na ukweli wa ndani wa mtu na utambuzi wa ukomo wake mwenyewe mbele ya ukuu wa kimungu. Unyenyekevu pia unamaanisha kuelewa kwamba thamani ya mtu haitokani na mafanikio ya nje, vyeo, hadhi au mwonekano wa ubora. Yesu aliendelea kutoa changamoto kwa jamii ya wakati wake, akionyesha kwamba desturi, kujionyesha na kutafuta kutambuliwa kwa nje ni bure bila unyofu na usawa wa ndani. Hivyo, kutenda kwa unyenyekevu kunamaanisha kusitawisha mtazamo wazi wa maisha ya mtu mwenyewe, uwezo na udhaifu wa mtu, na haja ya kubaki kushikamana na kanuni zinazopita masilahi ya kibinafsi. Ni mtazamo unaokuza ujuzi wa kibinafsi, kwa sababu kwa kutambua kwamba mtu hajui kila kitu na kwamba daima kuna nafasi ya kujifunza, mtu hutengeneza njia ya ukuaji wa kuendelea mbali na kiburi na ubatili. Katika maisha ya kila siku, mazoezi ya unyenyekevu hujidhihirisha kwa njia za hila lakini zenye nguvu. Tendo la unyenyekevu linaweza kuwa nia ya kuwasikiliza wengine kikweli bila kukatiza, kuhukumu au kujaribu kuonekana bora. Inaweza kuwa kukiri makosa na kuwa tayari kusahihisha njia za mtu bila woga, kukiri kwamba maamuzi hayakuwa sahihi kila wakati. Inaweza pia kuwa jinsi mtu anavyoshughulika na ukosoaji na changamoto, akiziona kama fursa za kujifunza badala ya vitisho kwa taswira yake binafsi. Mtazamo huu huzalisha nguvu ya utulivu, kwa sababu watu wanyenyekevu hawana haja ya kuthibitisha chochote kwa mtu yeyote. Wanatenda kwa uadilifu na uthabiti, na ushawishi wao unakuwa wa asili na wa kudumu. Unyenyekevu pia unahusiana sana na jinsi tunavyoona mamlaka na mamlaka. Ingawa wengi wanatafuta kudhibiti, kutawala au kujilazimisha wenyewe, unyenyekevu huongoza kwenye ushirikiano, kuheshimiana na kuundwa kwa mazingira yenye usawa zaidi na yenye usawa. Sio udhaifu, lakini nguvu inayodhibitiwa ambayo haihitaji kujidai kwa ukali ili kuwepo. Yesu alionyesha kwamba ukuu wa kweli unatokana na utumishi, katika kuwafikiria wengine, katika kuelewa kwamba maisha ni fursa ya kuonyesha hisia mwenzi, subira na ukarimu bila matazamio ya kutambuliwa mara moja. Zaidi ya hayo, unyenyekevu huruhusu uhusiano wa ndani zaidi na maendeleo ya kiroho ya mtu mwenyewe. Wale wanaotenda kwa unyenyekevu wako tayari kuelewa masomo ambayo maisha hutoa, kutafakari mitazamo yao wenyewe na kusitawisha uhusiano wa kweli na Mungu. Unyenyekevu hufungua nafasi kwa ajili ya mabadiliko kwa sababu huondoa vizuizi vya kiburi ambavyo mara nyingi huzuia ufahamu na kukubalika kwa kweli za juu zaidi.
Ndiyo maana Yesu anasisitiza kwamba wale wanaojinyenyekeza watainuliwa. Mwinuko wa kweli hautokei kwa njia ya nje, bali kupitia upatanisho wa ndani na kanuni za milele, kupitia mshikamano kati ya mawazo, neno na matendo. Kutenda kwa unyenyekevu kuna maanisha pia kutambua kutegemeana kwa maisha. Hakuna kitu kipo kwa kutengwa, viumbe vyote na hali zote zimeunganishwa. Kwa kuelewa kwamba kila mafanikio, kila uzoefu wa kujifunza na kila uzoefu hutegemea mambo mengi zaidi ya juhudi za mtu mwenyewe, mtu hukuza shukrani ya kweli na kuepuka kiburi kinachotokana na hali ya kujitosheleza. Mtazamo huu hubadilisha jinsi mtu anavyoona mafanikio na kutofaulu, kwa sababu kila ushindi hupatikana kwa usawa na kila changamoto inakaribishwa kama fursa ya ukuaji. Kwa hiyo, unyenyekevu sio tu sifa ya maadili, lakini mazoezi ya mara kwa mara, zoezi la kila siku la ufahamu na uchaguzi. Ni njia ya kuishi ambayo inahamasisha heshima ya asili, inakuza uhusiano mazuri na hujenga maisha kulingana na kanuni za kiroho. Kutenda kwa unyenyekevu kunamaanisha kukubali kwamba ukuu wa kweli hauwezi kuwekwa. Inajidhihirisha katika mshikamano, usahili na utayari wa kutumikia na kujifunza. Ni njia ambayo inabadilisha sio tu wale wanaoifuata, bali pia kila kitu kinachowazunguka, kwa sababu unyenyekevu hujenga athari ya kimya ya amani, usawa na ushawishi mzuri. Yesu anatualika kulitia ndani somo hili na kulitumia kila siku, akionyesha kwamba nguvu za kweli ziko katika kutambua mipaka, kuwaheshimu wengine na kuishi kwa uadilifu bila kujitafutia utukufu, tukijua kwamba thawabu kuu zaidi hutoka kwa Mungu na kupatana na ukweli wa ndani. Kuwa mwanga na ushawishi chanya. Kuwa nuru na ushawishi chanya katika ulimwengu ni wito wa kina na wa kuleta mabadiliko ambao Yesu alituachia katika Mathayo 9:16. Analinganisha wafuasi wa Kristo na majiji yaliyowekwa kwenye vilima na taa ambazo hazipaswi kufichwa, akionyesha kwamba maisha ya wale wanaofuata mafundisho ya Mungu yanapaswa kung'aa kwa kuonekana na kwa matokeo. Turutumis katika muktadha huu inawakilisha wema, ukweli, uadilifu na wema unaotoka kwa wale wanaotafuta kuishi kulingana na kanuni za kimungu. Tofauti na nuru ya kimwili ambayo hufunua tu mazingira, nuru ya kiroho huathiri moja kwa moja maoni na mitazamo ya wale wanaotuzunguka. Mtu anapochagua kuwa mwepesi, hafaidiki tu ndani bali pia anaathiri vyema ukweli wote ambamo amezamishwa. Nuru hii hufanya kama mwanga katikati ya giza, inaiongoza, inatia moyo na kutoa uwazi. Katika maisha ya kila siku, hii ina maana kwamba mitazamo, mawazo na maneno yetu yanapaswa kuonyesha uaminifu, huruma, haki na heshima. Kila ishara, haijalishi ni ndogo kiasi gani, inachangia kuunda mazingira yenye usawa na salama na kufanya wema uonekane.
Ni dhihirisho la vitendo la upendo wa Mungu ulimwenguni, kwa sababu nuru sio tu kuangazia maisha ya mtu mwenyewe, bali ni faida kwa wale walio karibu nasi, na kufanya uwepo wa maadili ambayo mara nyingi husahaulika katika jamii iliyo na ubinafsi, haraka na ubinafsi. Yesu anatufundisha kwamba hatupaswi kuficha nuru hii. Kuficha tabia zetu wenyewe, kupuuza uwezo wetu wa kuathiri mema, au kuridhika na hali ya wastani ni kinyume na maisha anayopendekeza. Kama vile taa inayowekwa chini ya chombo hupoteza kazi yake, maisha yaliyojaa wema, ujuzi na wema ambao haushirikiwi hupoteza nguvu zake na huacha kubadilisha mazingira. Kuwa mwanga kunahitaji ujasiri, kwa sababu kutenda kwa usahihi mara nyingi huenda kinyume na mkondo wa maadili ya juu juu au maono mafupi ambayo yanatawala katika jamii. Inahitaji nidhamu, uthabiti na chaguo makini ili kudumisha viwango vya maadili hata wakati hakuna mtu anayetazama. Kwa kuwa ushawishi wa kweli hautegemei kupiga makofi au utambuzi, lakini juu ya ushirikiano kati ya mawazo, neno na kitendo. Ushawishi mzuri hauzuiliwi na vitendo vikubwa au ishara za umma. Pia hujidhihirisha katika jinsi tunavyoshughulikia hali za kawaida, jinsi tunavyoshughulikia matatizo, jinsi tunavyofanya mazungumzo, jinsi tunavyoitikia mkazo, kufadhaika au shutuma. Kila uamuzi unaofanywa kwa uadilifu ni fursa ya kuangaza, na hata kama athari si ya haraka, inachangia kuundwa kwa mazingira ya haki zaidi, uelewaji na motisha. Athari ya maisha yenye mwanga ni kubwa na inaendelea. Mtu anayechagua kuishi kwa uwazi, maadili na huruma huunda mizunguko ya chanya ambayo inaenea zaidi ya uwepo wao wa mara moja. Ishara ndogo za tahadhari, maneno ya kutia moyo na maamuzi yanayoongozwa na haki na huruma hutumika kama mbegu iliyopandwa katika ardhi yenye rutuba, yenye uwezo wa kuchanua katika matendo na mawazo ya wengine. Uenezi huu ndio kiini cha ushawishi mazuri. Haujilazimishi, lakini huangaza kawaida, kuathiri tabia, kuimarisha uhusiano na kujenga uaminifu. Nuru, kwa maana hii, pia ni chombo cha utambuzi kinachosaidia kufichua kile kilichofichwa, kuleta uwazi kati ya kuchanganyikiwa na kuonyesha njia sahihi unapokabiliwa na chaguzi ngumu. Zaidi ya hayo, kuwa mwanga ni aina ya upinzani dhidi ya hasi na kutojali. Katika ulimwengu ambao mara nyingi unatawaliwa na wasiwasi, ushindani usiozuiliwa na kutokuwa na tumaini, kila tendo linalokuza fadhili, ukweli na uelewaji hutenda kama kipingamizi, likimkumbusha kila mtu kwamba inawezekana kuishi kwa uadilifu na kujitolea. Kwa hiyo ni wito kwa wajibu wa kibinafsi, kwani kila mtu ana uwezo wa kubadilisha hali halisi inayowazunguka, na uwezo huu haupaswi kupuuzwa au kupuuzwa. Zaidi ya athari zake za nje, mwanga pia hubadilisha ndani. Kwa kuchagua kuwa mvuto mzuri, mtu husitawisha uwazi wa kusudi, kujijua mwenyewe na amani ya ndani.
Ufahamu kwamba matendo ya mtu huchangia katika manufaa ya pamoja huimarisha imani, huongeza uthabiti katika kukabiliana na changamoto na hutoa maana ya kina ya maisha. Mwanga sio tuli, hukua kadri mtu anavyojizuiza kutafakari, subira, uaminifu na huruma. Kwa hivyo, kuwa mwanga na ushawishi mzuri sio tu kitendo cha muda mfupi, lakini mchakato unaoendelea wa uboreshaji wa kibinafsi unaonyeshwa katika mitazamo thabiti na jinsi mtu anavyokaribia kila nyanja ya uwepo. Ni kujitolea kwa mageuzi ya kiroho ya mtu mwenyewe na kujenga ulimwengu wa haki zaidi na wa kibinadamu. Kimsingi, Yesu anatualika tuwe vinara vinavyoangazia njia kwa ajili yetu wenyewe na wengine, akionyesha kwamba maisha yanayoongozwa na kanuni za juu si ya manufaa kwa mtu binafsi tu, bali pia hubadilisha mazingira na mahusiano. Kuwa nuru na ushawishi chanya kuna maanisha, kwa hivyo, kuchukua jukumu la kuishi kwa uangalifu, kwa uadilifu na huruma, kuathiri vyema kila kitu na kila mtu karibu nasi, kuhamasisha mabadiliko ya kudumu na kukuza athari ya kuzidisha ya wema na ukweli. Kuifuata njia hii kunamaanisha kuishi kwa njia inayopatana na ujumbe wa Kristo, kufanya uwepo wa Mungu uonekane katika maisha ya kila siku, kuangaza tumaini, uwazi na maadili ya milele. Saa mara kwa mara. Katika Mathayo 6:6, Yesu anatuagiza kuomba kwa kina na bila kukoma, akifunua kwamba maombi si tu tendo la kitamaduni, bali ni muunganisho hai na wa karibu sana na Mungu. Anatuonya tusiwe kama wale wanaotafuta kutambuliwa na watu wote au kupiga makofi wanapokaribia hali ya kiroho. Badala yake tusitawishe nyakati za faragha za mazungumzo ya unyofu na Muumba. Sala, kulingana na Yesu, ni nafasi ya urafiki ambapo hakuna haja ya maneno ya kukariri au ishara za nje ili kuwavutia wengine. Ni wakati ambapo moyo unaweza kufunguka kikamilifu, ukieleza maumivu yake, furaha, mashaka na matumaini, na kupata mwongozo, faraja na nguvu. Katika maisha ya kila siku, hii ina maana kwamba kila mtu anaweza kuendeleza mazoezi ya mara kwa mara ya kutafakari na kujisalimisha, hata katika vipindi vidogo vya siku, kufanya maisha ya kiroho kuwa kitu cha kuendelea, sio tu kwa nyakati maalum au mahali. Zoezi la kusali daima hupita zaidi ya kuomba vitu vya kimwili au kutatua matatizo ya haraka. Ni nidhamu ya ufahamu wa kila siku ambayo inabadilisha jinsi mtu anavyoona ukweli. Kwa kusali mara kwa mara, mtu hujifunza kuchunguza mawazo na hisia zake za ndani, akitambua hofu, mahangaiko na tamaa, na wakati huo huo kuzikabidhi kwa Mungu kwa unyofu. Hii inaunda aina ya mazungumzo ya ndani ambayo akili hupata uwazi na roho hupata amani. Wakati mtu anaomba kila siku, hata kwa ufupi, kila wakati wa umakini unaoelekezwa kwa Mungu huwa fursa ya kuunganishwa tena na maadili ya kina, Kupatanisha mitazamo na kanuni za maadili na kiroho ambazo huongoza maisha kila mara. Ni mchakato wa mabadiliko ya ndani ambayo huimarisha tabia na uwezo wa kukabiliana na shida bila kupoteza matumaini au utulivu. Zaidi ya hayo, sala ya kudumu, kama ilivyofundishwa na Yesu, ni njia ya kusitawisha uthabiti wa kihisia, moyo na kiakili. Wakati mtu anafanya mazoezi ya maombi mara kwa mara, anajifunza kukabiliana na kukatishwa tamaa na changamoto kwa njia iliyosawazika zaidi. Kwa kutambua kwamba si kila kitu kiko chini ya udhibiti wao na kwamba kuna nguvu kubwa zaidi inayoongoza njia, hisia ya kujikomboa kutokana na wasiwasi mwingi huibuka. Maisha ya kila siku, pamoja na shinikizo zake zote, yanavumilika zaidi kwa sababu kuna nafasi salama ya mazungumzo na kujisalimisha ambayo haitegemei idhini ya wengine. Nafasi hii ya kibinafsi inaruhusu kila mtu kupata majibu sio tu kwa mahitaji ya haraka, lakini pia kwa maswali ya kina ya maana, kusudi na mwelekeo. Ni mchakato wa kujifunza katika subira, nidhamu na unyenyekevu, kwani kudumu kunahitaji juhudi na kujitolea. Kuomba kila mara pia kunamaanisha kuendelea kusitawisha shukrani, sio tu juu ya kuuliza kile kinachokosekana, lakini juu ya kutambua na kuthamini kile ambacho tayari kipo. Mazoezi ya kila siku ya maombi yanaongoza kwenye ufahamu mkubwa wa baraka za sasa, hata katika nyakati ngumu, na inahimiza mtazamo wa kuridhika na kuthamini. Tunapotazama maisha yetu ya kila siku kupitia lenzi hii, mafanikio madogo, mahusiano yenye maana na uzoefu wa kila siku huwa na thamani maalum. Maombi hubadilisha mtazamo wetu wa ulimwengu na kuturuhusu kuona uzuri na kusudi katika hali ambazo kwa mtazamo wa kwanza zinaweza kuonekana kuwa duni au zenye changamoto. Utambuzi huu wa daima wa karama za maisha ni mojawapo ya njia zenye nguvu zaidi za kuungana na Mungu na kuimarisha imani yetu katika uwepo wake wa kudumu. Kipengele kingine muhimu cha maombi ya mara kwa mara ni maendeleo ya nidhamu ya kiroho. Kudumisha mazoezi ya kawaida kunahitaji kujitolea, haswa katika ulimwengu uliojaa vikengeusha fikira na mahitaji ya kila siku. Jitihada hii ya kila mara huimarisha uwezo wa kuzingatia, subira na kujidhibiti, ambayo inaonekana katika maeneo mengine ya maisha. Sala, basi, inakuwa si tendo la kidini tu, bali ni chombo cha ukuaji wa kibinafsi na kujibadilisha. Kurudiarudia kila siku huunda tabia zinazounda tabia, kukuza mitazamo ya kufikiria zaidi, huruma na fahamu. Uthabiti katika maombi huonyesha kwamba imani si imani tu, bali ni desturi hai ambayo huathiri moja kwa moja jinsi mtu anavyoishi, kufikiri na kuhisi. Kiini cha yale ambayo Yesu anafundisha katika Mathayo 9:9 ni kwamba maombi ya kila mara lazima yawe ya asili, ya dhati na ya kibinafsi. Haitegemei mpangilio maalum au mila rasmi, lakini juu ya nia ya kweli ya moyo. Wakati mtu anafanya mazoezi haya ndani, maisha ya kiroho yanakuwa uwepo wa mara kwa mara na sio wakati wa pekee wa kujitolea. Kila wazo, kila uamuzi na kila tendo linaweza kupenyezwa na ufahamu huu wa kiroho na kufanya maisha ya kila siku kuwa na maana zaidi na kupatana na maadili ya kimungu. Kwa hiyo, maombi ya kudumu ni mwaliko wa mabadiliko ya ndani na ujenzi wa maisha yenye kusudi, ambapo kuunganishwa na Mungu kunakuwa chanzo cha mwongozo, nguvu, shukrani na amani katika hali zote. Ikiwa masomo haya kutoka kwa Yesu katika Mathayo yamekufanya utafakari, nataka kusikia maoni yako. Ni yapi kati yao unahisi bado unaweza kuyatumia katika maisha yako leo? Acha maoni ukituambia chaguo lako, shiriki matukio yako, na usisahau kujiandikisha kwa kituo ili kupokea maudhui zaidi yatakayobadilisha njia yako ya kufikiri na kuishi. Washa kengele ili usikose masomo yoyote ya nguvu kama haya. Hebu tuweke mafundisho haya katika vitendo pamoja.